Zimesamehewa, na hakuna mwingine mwenye mamlaka ya kusamehe isipokuwa mmoja. Tumesema jana katika Mathayo 28, Yesu akasema, tazama nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Tazama nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Tazama nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Amen. Nadhani tuhame kwa haraka. Msomaji, twende Luka 7:44. Luka sura ya 7 mstari wa 44 mpaka wa 50. Luka sura ya 7, tuanzie mstari wa 44 polepole, tutasoma mpaka mstari wa 50.
Biblia inasema, akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamwona mwanamke huyu?
Yes please. Naam. Naam.
Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshia machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake.
Naam. Naam.
Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu.
Naam.
Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu.
Naam.
Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana.
Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa. Sasa tuishi hapo kwanza. Amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali pengine wala mtu mwingine ambaye ana mamlaka ya kusamehe isipokuwa Yesu peke yake. Dini zote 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 tunamwabudu mtume, tunamsalia mtume na kadhalika na kadhalika na kadhalika, lakini ni Yesu peke yake anasema amesamehewa dhambi zake ijapokuwa ni nyingi. Maana yake ni kwamba, mpendwa, nikwambie kwamba unatenda dhambi, unatembea nayo katika moyo wako, inakusonga, inakuzonga, inakutabisha kila siku, kila saa, dhambi yako ile unaikumbuka. Unasema, jamani nitafanyaje mimi? Jamani mimi nifanyeje? Jamani mimi nitaenda wapi? Nitakuwa mgeni wa nani? Yesu anasema ijapokuwa dhambi zimekuwa nyingi, umesamehewa dhambi zako. Maana yake ni kwamba Yesu hasamehi dhambi moja, hasamehi dhambi mbili, hasamehi dhambi tatu. Dhambi nyingi kwa Yesu zinasameheka. Anasema katika kile kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, anasema njooni kwangu tusemezane, njooni kwangu tusemezane. It's an open invitation. Ni mwaliko wa wazi. Hajasema kabila gani, hajasema umri gani, anasema njooni kwangu, njooni kwangu tusemezane, mseme na mimi niseme, na kisha nitawasafisha, na kisha nitawatakasa, mtakuwa weupe kama theluji.
Amen.
Kumbe tunajifunza sasa kwamba Yesu anasamehe dhambi. Umetenda dhambi, umetenda ubaya kadhaa kadhaa kadhaa, na unaogopa, unasema jamani, mimi Yesu atanipokea kweli? Ndiyo, na habari njema kwa ajili yako. Anasema hivi, mwanamke huyu amesamehewa dhambi zake ijapokuwa ni nyingi. Ziwe nyingi, ziwe 5, ziwe 10, ziwe 20, ziwe 50, ziwe 200, kwa Yesu zinasamehewa. Msamaha uko kwa Yesu, hauko mahali pengine popote pale.
Amen.
Kwa hiyo mpendwa, unasikia sauti yangu hii inaingia masikioni mwako, Roho uchaji wa Mungu na awe juu yako, ili ukafahamu ya kwamba dawa ya dhambi ni toba.
Amen.
Dawa ya dhambi inatakiwa isamehewe ili uanze maisha upya.
Yes.
Yesu akamwambia, sikiliza, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Wakamuuliza, mimi mtu mzima nitaingiaje tumboni kwa mama yangu nikazaliwe tena? Akamwambia, kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho.
Amen.
Unaposema kuzaliwa mara ya pili, kwa maana roho yako inazaliwa mara ya pili, kwa maana ya kwamba ya kale yanafutwa, mambo yako ya nyuma yanafutwa, yanabakia hapa.
Yes.
Ndio maana yule mwimbaji akasema, mizigo yako ulionayo mpe Yesu abebe, zile dhambi mpatie Yesu abebe, azipeleke pale msalabani, kwa maana yeye ni kwa ajili yako, sio kwa ajili yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama huyu amesamehewa ijapokuwa dhambi zake ni nyingi.
Hata kama zimejaa debe, hata kama zimejaa pipa, Yesu anasamehe. Katika dini zote hakuna anayesamehe isipokuwa ni mmoja tu, jina lake anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye alikaa duniani hapa miaka 3, akatembea, akafanya kazi, akafa, akaenda msalabani, akaenda kuzimu, siku ya tatu akafufuka.
Amen.
Amekaa kuume kwa Mungu Baba. Yeye anasamehe dhambi.
Amen.
Unajua kwa nini anasamehe? Sikiliza nikwambie. Kwa mfano, mtu akiwa ametoka kuiba alafu akaja, usoni mwake pameandikwa ameiba? Pameandikwa usoni mwake? Mtu akizini, juzi tulikuwa hapa usiku tukaona mtu mmoja anapita nyuma kule, anazunguka nyuma kule, nikasema yule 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 ana majanga yule. Ukimwangalia usoni mtu aliyetoka kuzini hajaandikwa amezini. Dhambi iko wapi? Iko rohoni, ndiko inakokaa. Na ndio maana Yesu tunamwongelea hayuko msalabani, hayuko kwenye picha, yuko ndani ya roho. Anaingia katika roho yako, anafanya usafi, anaklini pale, unajisikia kwamba umetua mzigo, kwa sababu dhambi iko rohoni, naye anafanya kazi rohoni pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Tunasoma kitabu mpaka mstari wa 47. Tena 48. Msomaji, tuendelee mbele.
Mstari wa 48.
Naam.
Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako.
Yes. Umesamehewa dhambi zako. Pengine jioni ya leo unatamani kusikia hiyo sauti nakwambia umesamehewa dhambi zako. Unatamani kusikia umesamehewa. Umetembea katika dhambi, umekaa nayo. Huwezi ukamwambia shangazi kwa maana atakucheka. Huwezi kumwambia mjomba kwa sababu atakutoa baru. Huwezi kumwambia mume wako, huwezi kumwambia. Na wewe mume wewe uliyetoka nje ya ndoa huwezi kumwambia mkeo. Unatembea nayo unajua nitamwambiaje sasa mimi nitafanyaje? Yesu anasema yuko kwa ajili yako leo. Kule ilikofichika dhambi Yesu ndiye anayeingia. Mwanadamu hawezi kuingia. Akamwambia yule mwanamke, umesamehewa dhambi yako. Umesamehewa dhambi yako. Mwanadamu anahangaika, anakwenda kwa jamaa yake anamwambia, shehe, unajua wamenisingizia. Wamekusingiziaje? Wamenisingizia eti niliiba. Kumbe aliiba kweli, lakini kwa sababu mwanadamu haoni ndani hawezi kujua. Yesu anaona ndani yako. Kila kilichofichika Yesu anakiona. Leo kubali kumwambia Yesu, nimekuja. Yesu, nataka unitakase. Tumesoma jana habari ya mkoma yule. Kitabu cha Mathayo sura 8 tumesoma jana. Mkoma akaenda akatembea akakutana na Yesu. Alipomwona Yesu akamwambia, Yesu, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akasema, nataka takasika. Nataka takasika. Yesu akisema nataka takasika, utapata utakaso katika moyo wako. Utaondoka umekuwa mwepesi, utasikia amani tena, utasikia umekuwa mtu tena, umekuwa mwanadamu tena, umekuwa thamani tena, kwa sababu Yesu anasamehe.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijasoma katika vitabu vingine mtume anayesamehe, nabii anayesamehe, sijasoma. Nimetafuta kote sijaona. Lakini nasoma Yesu akamwambia mwanamke yule, umesamehewa dhambi zako. Hebu endelea kusoma pale mstari wa 49.
Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi?
Aha. Aha. Nani huyu mpaka asamehe dhambi?
Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani.
Yule mwanamke akamwambia, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Kumbe ukishamwamini Yesu anakusamehe dhambi, anakwambia nenda zako kwa amani. Unatembea na amani ndani ya moyo wako, unajisikia kama una thamani tena kuliko ulivyokuwa zamani. Hiyo ndiyo thamani ya Yesu ambaye tunamhubiri jioni ya leo katika viwanja hivi.
Amen. Amen.
Twende katika kitabu cha Yohana na Luka haraka haraka. Kitabu cha Yohana sura ile ya 8, tutaanzia mstari wa 3 tutasoma mpaka wa 11. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 3 mpaka wa 11.
Biblia inasema, waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi,
Biblia inasema waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu,
wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Huyu sisi tunajua ni mzinzi huyu.
Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake
wapigwe mpaka wafe.
Nawe wasemaje?
Wewe unasemaje sasa?
Na
huyo ni Yesu huyo.